Mikono kama ya kiwete hivi. Mungu unamwangalia kama yaani unamwangalia kwa dharau. Utaoza. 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 Mungu tunataka. Nasikia sasa tunasema shusha mikono, shusha chini. Shusha chini mikono, shusha. Shusha chini mikono yako. Funika macho yako. Funika macho. Mungu unatakaje hapa? Mikono yetu ina shida. Bwana tuna shida. Bwana kuna mikono ya mwovu iko hapa. Kuna mikono isiyostahili hapa. Funika macho, funika macho. Funika macho. Funika macho yako. Mungu shughulikia kila mtu. Shughulikia kila mtu kwa nafasi yake. Shughulikia kila mtu kwa wajibu wake. Shughulikia kila mtu kwa mazingira yake. Shughulikia kila mtu kwa matokeo yake. Oh, shughulikia Bwana. Kwa namna unavyoona, nasikia Mungu akisema, waambie wale wangu na wajue. Waambie wale wangu na wajue. Uwezo wa fikra na wajue. Na wajue. Na saa ingine tumekaa nyumbani mwa Bwana kama vile makutaniko. Hapa sio makutaniko, hii ni nyumba ya sala. Hii ni nyumba ya sala. Nani amekwambia mzoee? Nani amekwambia mzoee? Nani amekwambia mzoee wewe? Hazoeleki. Hata kiatu chake hakigusi. Ananiambia kuna mtu anatakiwa nimpe laana. Nimpe laana. Ndiyo. Kabisa. Yes. Kuna watu wengine nawaona wana nyota kama mabawa kwenye kichwa chao. Watapaa muda sio mrefu Bwana, wanyanyue upendao. Ili tusimzoee. Hata kama Mungu atakupa nafasi ya kupewa mabawa, usimzoee. Hata kama akiamuru leo uketishe juu, usimzoee. Baba yangu azoeleke. Mungu wangu azoeleke. Mungu wangu ni tofauti. Mungu wangu ni tofauti. Nikuelezea kidogo. Mungu wangu ni tofauti. Tofauti kabisa. Naomba mtu aniletee na madhabahu yangu hapa. Letee madhabahu yangu hapa juu. Lete madhabahu yangu hapa juu. Hapa juu. Kimbia kidogo. Natamani mtu mmoja aniletee pipi saba. Pipi saba. Pipi saba. Hiyo tenda kama unaiweza kimbia mara moja. Letee pipi saba. Okay. Sijakwambia uniangalie. Wewe na adabu. Wewe na adabu kabisa. Mimi sio sana yule mume wala sio sana mke.
Mungu aliyeniweka hapa ana kazi fulani kwako leo. Funika macho yako haraka. Funika macho yako. Uovu unaofarakanisha naye sio mimi. Matukio yenu yananuka. Maisha yenu yanaonyesha mafanikio, lakini ni ile ya Yuda inakufa. Sina gari, simtazame. Ustahili kuwepo nyumbani mwa Bwana kwa Yesu. Watu wanafanya matukio, vifua vyao ni vizito, miguu yao ni mepesi kukimbia kwenye uovu, akili zao zimekuwa kama mafarakanisho na Mungu. Funika macho yako, funika macho yako ya kiroho pia. Nyumba ni nyumba sala, sio nyumba za kwenda kutafuta tu mafanikio, ni nyumba za kuabudu. Watu wanatakiwa wajue kumtafuta Mungu sio lazima kitu, ni lazima ujue ni ishara ya kumwabudu. Nasikia kifua changu kinacheza, nasikia kifua kinacheza, nasikia kifua changu kinacheza, kinapiga piga namna hii kifua. Mungu, tuliza ghadhabu zako kwake, tuliza ghadhabu zako. Mungu, najua moyo, najua moyo, tuliza hasira yako kwake Bwana. Funika macho yako kabisa, funika macho yako kabisa. Kila mmoja anyoshe mkono wake juu wakati umefunika macho yako. Kwenye vyombo tusaidie, msipige kelele tafadhali. Kama unaendelea kuomba, endelea kuomba. Sasa ukiwa umenyosha mkono wako juu kumwabudu Mungu, kuna mtu anafikiri ni hiari. Kuabudu sio hiari. Imetupasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Maanake fikra za kiroho zikiwa juu, Mungu sio mganga. Yaani utafanya ibada zako kama za waganga, utafanya ibada zako maana ni moyo wa ibada. Maana kuna mtu anaenda kanisani ili apate kitu fulani. Hapana, nenda kwa sababu ya ibada. Ibada. Wako wapi watu wa kuabudu Mungu? Wako wapi watu wa kufanya ibada ambayo ibada ni desturi ya watakatifu? Wako wapi wenye hiyo desturi ya ibada hiyo? Yes. Kuna mwingine anaenda kanisani ili akwazwe. Kuna mwingine anaenda kanisani ili aumize mwingine. No! Mungu hayuko hivyo, Mungu hayuko hivyo, Mungu hayuko hivyo. Mungu hayuko hivyo, Mungu sio huyo. Panua mikono yako namna hii. Panua mikono yako namna hii. Kila mtu aseme nahitaji ladha. Piga kelele. Eh, Bwana, niongezee ladha.
Toa hii laana. Nitoe laana. Nitoe laana. Na mtu atakuwa nipe sadaka yake nishike. Nipe sadaka. Sadaka moja tu. Sadaka moja tu. Kuna moyo unapiga kelele. Moyo wa kiburi. Shusha moyo nisikurukie hapa. Shusha moyo. Hiyo dharau shusha chini isikurukie. Nitakurukia sasa hivi. Alafu utachekesha wale wanuna. Shusha dharau chini. Funika macho yako. Tena funika macho kwa adabu. Sijui kwa nini Mungu ameniambia toka hapa chini nenda kule juu. Nasikia hasira ya Mungu sasa. Funika macho yako, funika macho yako. Funika macho yako. Tulia. Tuliza kiroho, tuliza kiroho chako. Funika macho yako.
Hapa kuna mtu anahangaika na mawazo yake, unaweza kutoka nje kidogo uje baadaye. Kuna watu tuna mambo yetu na Mungu. Yes. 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 Jesus. Leo kila kona Bwana pita, tumia upendao, tumia unayetaka, ongea na unayetaka, dhihirisha zaidi, fanya zaidi, kaa nasi, ongea nasi. Yes. Kiti chako kiko hapa, kiti chako kiko hapa, kiti chako kiko hapa. Bwana Mungu, najua kiti chako kiko hapa. Zungumza na kila mtu, zungumza na kanisa, zungumza na utakaye, tumia kinywa chochote unachopenda. Tuko tayari? Tuko tayari. Ruhusu malaika waongee na kila mtu. Nyanyua yoyote utakaye, rusha. Tumia unayetaka. Hata mtoto tumia, hata mzee tumia, hata kijana tumia yoyote. Rusha. Rusha. Yes. Kuna nguvu ya Mungu iko makini. Uwe makini kabisa. Uwe makini kwenye hicho kitu chako tafadhali. Usije kukuta unahangaisha moyo wako bure. Uwe makini hapo ulipo, maana atakutumia hata ukiwa hivyo, atatumia hata kichaa, atatumia hata moyo, lakini ataongea, atasema. Sema Yesu utakacho. Zungumza utakacho. Watumishi wako wanasikia. Sema Bwana, sema Bwana, sema Bwana. Tangaza utukufu wako. Dhihirisha utukufu wako. Sema na taifa, sema na taifa la Kristo, sema na nchi yako hapa, sema na Tanzania hapa, zungumza mambo yako hapa, maana tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Kila mtu afunike macho ya nje na ya ndani, ili Bwana achunguze mtu wake. Tafuta utulivu, tafuta utulivu, tafuta utulivu. Kuna mtu anapokea message kwa Bwana. Yes. Ndio. Yes. Wengine Nyosha mkono wako juu namna hii. Nyosha juu. Nyosha juu. Kila mtu anyoshe mkono wake juu. Funika macho. Mungu kuna kitu anathibitisha bado. Ananiambia nitaongea, kila mmoja atasema. Haya, nyosha mkono wako juu. Nyosha juu. Nyosha juu. Kila mtu anyoshe, anaweza kutumia hata wewe. Ruhusu macho ya ndani yafungwe. Anaweza kafanya kitu cha ajabu ukashangaa. Funika macho yako. Funika macho kabisa. Mungu karibu. Karibu tena. Karibu tena. Karibu tena. Karibu tena. Karibu tena. Karibu tena. Mungu najua Mungu uliye karibu mno. Wala sikio lako haliko mbali, wala macho yako hayako mbali, yako kila mahali. Chagua watumishi wako tena zaidi. Nithibitishie kile kitu ulichoniambia. Kithibitishe, kithibitishe, kithibitishe. Na idadi ya namba ile ile iwe vile vile. Thibitisha tena, thibitisha Yesu. Niko tayari, niko tayari hapa, niko tayari hapa.